Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Naishi Kanaani rohoni. Bwana awabariki sana waimbaji. Jioni ya leo niwaalike tusimame, na tunapokwenda kuomba kwa ajili ya kuendelea na ibada ya leo, tusimame. Saheri ya maombi, saheri ya maombi, sasa kwako tunarudi. Tafuta jirani yako ambaye utaomba naye. Kuya kuondoa shida zetu na pungufu, taabuni mara nyingi. Tugawanyike wawili wawili, tafuta jirani ambaye utaomba naye. Zimepona mashakani, tumeshinda wakati wa saa tamu. Muulize jirani yako anahitaji umwombee nini. Omba kwa ajili yake, omba kwa ajili ya kanisa, omba kwa ajili ya uamsho wa kiroho, omba kwa ajili ya maendeleo ya kanisa, ombea kushuka kwa mvua ya masika, Roho Mtakatifu katika kanisa lake wakati wa mwisho. Na hapo tutakuwa tunahitimisha. Ombea ibada ya leo iwe na mguso wa pekee kwako binafsi na kwa maisha ya kuandaliwa kwa milele. Tuombe.
Baba yangu mwema na Mungu mtakatifu, asante kwa kusikia maombi yetu. Ulikubali na kusema tutakapokutanika wawili na kuendelea na kuliita jina lako, wewe umeshasikia, kwa sababu unakuwa umejumuika nasi. Asante kwa kuwa hatuna sababu nyingine ya kuwa na mashaka, maana umejumuika katika maombi yetu. Pale walipo watoto wako wawili ulikuwa pembeni yao. Asante kwa kuwa umesikiliza maombi yao, na yale ambayo wataendelea kukuita kutoka moyoni, Baba yasikie. Mengine hayatatajwa kwa maneno, yatatajwa kimoyomoyo, yasikie Baba yetu. Basi Roho wako akatujae kwa jina la Yesu Kristo, amina. Taabuni mara nyingi roho zetu zimepona, mashakani tumeshinda, wakati wa saa tamu. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Samueli ya kwanza, kitabu cha kwanza cha Samueli, sura namba 30. Kitabu cha kwanza cha Nabii Samueli sura namba 30. Hapa ndipo tunautafuta wema wa Mungu jioni ya leo. Kitabu cha Samueli, kitabu cha kwanza sura namba 30. Nitasoma kuanzia aya ya kwanza na ninyi mtafuatia na Biblia zenu. Ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, safari ya siku tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklagi, nao wameupiga Siklagi na kuuchoma moto, nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwamo wakubwa kwa wadogo. Hawakuwaua wowote wale kati ya hao waliowachukua, ila wakawachukua wakaenda zao. Basi Daudi na watu wake walipoufikia mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, moshi sasa, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoam wa Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmel. Naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema ya kwamba apigwa kwa mawe, kwa maana nafsi zao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Haleluya. Jioni ya leo ninayo sababu ya msingi ya kukwambia, katika mambo yote unalotakiwa kufanya, jitie nguvu katika Bwana. Biblia ya Kiingereza imeandika, and David encouraged himself. Daudi akajitia nguvu, akajipa moyo. Katika dunia ya leo, kama kuna jambo la mimi kukushauri, jitie moyo katika Bwana.
Daudi akajitia nguvu katika Bwana. Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani, mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hilo naivela, lete naivela. Naye Abiathari akamletea Daudi naivela huko. Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Na jibu hili ndilo jibu la mtu mmoja hapa jioni ya leo. Jibu alilolitoa Bwana ndilo jibu la mtu mmoja jioni ya leo. Naye akamjibu, fuata. Biblia ya Kiingereza inasema, shall I pursue? Na Mungu akamjibu, pursue. Je, niwafuate jeshi hili? Naye akamjibu, pursue, fuata, and without fail you shall recover all. Kwa kuwa hakika utawapata, nawe hukosi, utawapokonya wote. Akaambiwa fuata, na pasipo kushindwa utarejesha wote. And without fail you shall recover all. Pasipo kushindwa. Biblia ya Kiswahili cha Kimvita imekosa ladha fulani ya maneno hayo. Pasipo kufeli utarejesha vyote. Basi Daudi kaenda yeye na wale watu 600 waliokuwa pamoja naye, wakafikiria kijito cha Besor, ambapo wale walioachwa nyuma walikaa. Lakini Daudi akakaza kufuata yeye na watu 400, kwa maana watu 200 walikaa nyuma, ambao walitaka kuzimia hata hawakuweza kukivuka kijito cha Besor. Nao wakamkuta Misri mavueni, wakamleta kwa Daudi na kumpa chakula, naye akala. Nao wakampa maji akanywa. Kisha wakampa kipande cha mkate wa tini na vishada viwili vya zabibu, naye akiisha kula roho yake ikamrudia, kwa maana alikuwa hakula chakula wala kunywa maji siku tatu mchana na usiku. Ndipo Daudi akamwambia, wewe u mtu wa nani, nawe umetoka wapi? Naye akasema, mimi ni kijana Misri, mtumwa wa Mwamaleki mmoja. Bwana wangu aliniacha kwa sababu tangu siku hizi tatu nalishikwa na ugonjwa. Sisi tulishambulia Negebu ya Wakerethi na ya miliki ya Yuda na Negebu ya Kalebu na huo mji wa Siklagi tukauchoma moto. Daudi akamwambia, je, wewe utaniongoza chini hata nifikirie jeshi hilo? Naye akasema, uniapie kwa Mungu ya kwamba hutaniua wala hutanitia mikononi mwa huyo bwana wangu, nami nitakuongoza chini hata kulifikiria jeshi hilo. Na hapo alikuwa amewaongoza chini, na tazama, hao walikuwa wametawanyika juu ya nchi yote, wakila na kunywa na kufanya karamu kwa sababu ya hizo nyara kubwa walizozichukua. Fungu la 17, naye Daudi akawapiga tangu ukungu wa jioni hata jioni siku ya pili, hakuna aliyeokoka ila vijana 400 waliopanda ngamia na kukimbia. Daudi akawapokonya wote. Bwana asifiwe. Tuombe. Baba na Mungu wa mbinguni, karibu uzungumze nasi kwa jina la Yesu Kristo, amina. Jioni ya leo, wema wa Bwana katika maumivu ya kupona. Maumivu ya kupona. Niliwahi kupata shida nikafanyiwa upasuaji mdogo.
Hiyo nilikuwa na baba yangu tukaenda hospitali mahali fulani, tulienda mimi na baba mimi na mzee tukaenda, kaongea na daktari, tukaingia ndani pale, akazungumza naye vizuri. Basi nikaingia, wakanichoma sindano za kuondoa maumivu, na daktari akaniambia baada ya ule upasuaji mambo yatakuwa safi. Nilikuwa na shida fulani ambayo inaleta changamoto fulani hivi, kwa hiyo maumivu yalikuwa ni makali, ilibidi wafanye upasuaji. Wakafanya upasuaji, na daktari aliniambia baada ya upasuaji huo mambo yatakuwa safi, hakuna maumivu na mambo yatakuwa vizuri. Na kumbuka baada ya kumaliza daktari alitoka anasema the surgery went successful, upasuaji umekwenda vizuri kabisa na upasuaji umefanikiwa. Na akatoka na matumaini, anasema kijana, utaendelea vizuri na utaendelea kuenjoy maisha sasa, utafurahi. Na mimi nikasema wow. Lakini baada ya kutoka pale, kumbuka sasa niko na baba na mimi ni kijana, kwa hiyo nikawa natembea, niko na baba sasa tunatembea, ikabidi nijikaze kama sina maumivu, maana sasa mimi ni mwanaume na niko na mzee, sasa inabidi nijionyeshe, na ego yangu ikanifanya nijionyeshe, kuna mtu atakuwa ananielewa hapa. Ego ikanifanya ni hivyo. Kwa hiyo tukatembea, ilifika saa nikashika kabisa mgongo nikakaa chini, maana maumivu yalikuwa ni makali. Ninakumbuka miongoni mwa maumivu niliyowahi kuyapata maishani ni yale. Sijawahi kupata maumivu makali kama yale. Lakini daktari aliniahidi na kuniambia upasuaji umekwenda vizuri na nitajisikia vizuri. Sasa nikabaki najiuliza kwamba upasuaji umekwenda vizuri na daktari ananiambia nimepona, alafu mimi ninapitia maumivu. Na ndipo nikajifunza ya kwamba kumbe kuna tofauti kati ya maumivu ya kidonda na maumivu ya kupona. Kwa sababu baada ya kuanza kutembea, baada ya muda kufanya mazoezi ya kutembea, nitalisema hilo, nikagundua moja, ni jambo ambalo nimekuwa nikilisema hapa, kwa kadri nilivyokuwa nikijaribu kutembea maumivu yanakuwa makali, lakini maumivu haya yalikuwa ni maumivu kwa ajili ya kupona. Kwa hiyo kumbe nilivyokuwa nikipiga hatua na kunyoosha mgongo ili ninyooke, japokuwa maumivu yalikuwa makali, lakini kumbe nilikuwa naelekea uponyaji. Ndipo nikagundua kuna tofauti kati ya maumivu ya kupona na maumivu ya jeraha. Maumivu ambayo yalikuwa ni makali hata daktari hakuweza kuyaelezea. Maumivu ambayo daktari alichofanikiwa kusema operation imekwenda vizuri, lakini kumbe tofauti ni kubwa kati ya maumivu ya jeraha na maumivu ya kupona. Unaweza ukasema sasa hapa mbona mafungu yameachwa? Daudi amekwenda vitani, amekwenda kupambana na Wafilisti, ameshinda vita na Wafilisti, anarudi nyumbani kwa ushindi. Jeshi lake la watu 600, wanaume wakiwa wamechoka, panga zao wamechoka, wanatembea, wanatamani wakifika nyumbani warudi kwa ushindi, wapokelewe kwa kelele za shangwe, wake na watoto wa wanajeshi waliokuwa wamekwenda vitani kwa muda kadhaa, sasa wanategemea hawa watakumbatiwa na wake zao, watakutana na matawi ya mitende ya ushindi, wakisifiwa na nyimbo za vita. Wametoka kupigana na Mfilistini, lakini sasa badala ya kupokelewa kwa shangwe, leo hii wanarudi Wanapokelewa na moshi unaotoka katika mji wa Siklagi. Wamechoka, miili yao imejaa damu, panga zao zimechoka, miili yao haina nguvu. Wanatembea, wanategemea kutakuwa na faraja. Wana ushindi mkubwa mikononi mwao. Wamempiga Mfilisti adui yao, adui yao waliyepambana naye sana katika maisha ya Daudi. Lakini sasa badala ya kupokelewa kwa fujo na kelele za furaha, wanapokelewa na moshi. Mji umeteketea, wanapokelewa na vilio, wake wametekwa, wanapokelewa kwa huzuni, watoto wa kike na wa kiume wameondolewa, warithi wao, wanajeshi wajao, matumaini yao ya baadaye. Wanatoka kwenye ushindi, ushindi ambao mataifa mengine yaliushuhudia yakauona, ushindi wa wazi, lakini wanakuja wanakuta Siklagi imepigwa. Hivi umewahi kutokewa katika maisha yako saa ambayo unategemea shangwe na ushindi, unakutana na moshi unafuka? Saa ambapo unarudi nyumbani unategemea utakuta mama mwenye maneno ya faraja na kutia moyo, badala yake unakuta mdomo uliojaa maneno yenye majeraha na makovu ya kutisha kwenye maisha. Hivi umewahi kuishi maisha ya namna hiyo? Nisikilize nikwambie, Daudi amekwenda, amepambana vita, ameshinda publicly, ameshinda kwa hadhara, lakini privately huku nyumbani amepigwa. Ngoja nikwambie, mara kadhaa sisi ambao tunaonekana ni washindi mbele za watu, ni waombaji mbele za watu, ni wahubiri mbele za watu, kaa makini, maana wakati unapigana na Mfilistini, Mwameleki amevamia nyumbani kwako. Labda nikutofautishie, vita ya Mwameleki na vita ya Mfilisti ni vita tofauti. Daudi ni mzoefu wa kupambana na Wafilisti, lakini Mwameleki vita yake huwa ni ya kunyemelea na amemvizia kwa muda mrefu, huwa ana take advantage. Vita ya Mwameleki ni ya kutake advantage ya chochote ambacho unapungukiwa. Kwa hiyo wakati Daudi amejisahau, yuko defenseless, ameacha mji wa Siklagi, amekwenda kushinda kwa Wafilisti, huku Mwameleki akaingia akapambana. Nisikilize kwa makini, kuna saa unaweza usijue unapopambana kwa wazi, unang'ang'ana, lakini kumbe kuna Mwameleki kwenye maisha yako, anapambana ndani ya familia yako, anapambana ndani ya ndoa yako. Wakati wewe unang'ang'ana, unaomba, unafanya jambo fulani, kuna mtu anapambana privately kwa ajili ya biashara yako. Kuwa makini na Mwameleki. Daudi anarudi, anapokelewa na moshi. Wanaume wamechoka maskini, wanatamani kutiwa moyo, lakini wanarudi nyumbani wanakuta kuna kushindwa kukubwa, wanakuta kuna kufeli kukubwa. Hivi umewahi kuwa kwenye maisha haya ambapo unang'ang'ana kuweka mambo sawa, unapambana watoto wasome, lakini unaporudi mtoto anakuja na ujauzito nyumbani? Unang'ang'ana ujenge nyumba yako vizuri, unang'ang'ana usomeshe ndugu zako wengine, lakini unakuta hao hao ndio wanaokusimanga na kusengenya. Unapambana kwenye maisha kwa namna fulani, kwa uwazi kanisani unapambana, ni mhubiri mzuri, unahubiri sana, unakemea, unaomba, lakini unapofika nyumbani unakuta umeshambuliwa na Mwameleki. Kuwa makini na Mwameleki. Kuwa makini na ushindi unaopata. Kuwa makini, maana kazi ya Ibilisi, wakati wewe unapambana kwa uwazi, wakati wewe unang'ang'ana kushinda dhambi, wakati wewe unapambana kuonekana unafaa, kazi yake yeye ni kukushambulia privately. Unasimama hapa ni mzee wa kanisa, lakini privately anakula zaka. Ndio ni shemasi, lakini privately, binafsi ana dhambi ya kutamani. Huyu ni mzee wa kanisa, huyu ni shemasi, huyu ni mkurugenzi, huyu ni mkuu wa wilaya, huyu ni afisa mtendaji, huyu ni kweli publicly ana uwezo wa Kuongea, ana uwezo wa kusimama, lakini privately tayari Mwameleki amemshambulia. Aha, privately anaonekana kuwa karibu na mchungaji, yuko karibu naye, mchungaji niombee, anaonekana kuwa wazi, anajitahidi sana, anaimba sana, lakini kumbe wakati anapambana mbele za watu, watu wanahubiriwa, watu wanaongolewa, watu wanamsifu Bwana kwa sauti yake nzuri ya uimbaji, but privately vita ya Mwameleki. Na hili ndilo shetani analolifanya kwenye maisha yetu. Maana kila unapojitahidi kupambana, kila unapojitahidi kupambana, kuna jambo analishambulia. Ni baba wa familia, anang'ang'ana kupambana, anaweka maadili yake vizuri, anafanya kazi kwa tabu. Privately mama anamdanganya. Privately watoto ni mzigo, ni watoto wako vizuri, ni mama yuko vizuri, anaimba, anashuhudia, akisimama anaongoza, lakini kwa ndani yake yuko bize na Mfilisti, yuko bize anapambana, lakini kumbe kule ndani kuna Mwameleki anapambana. Mwameleki alipofika akachoma mji wote, teketeza kila kitu, akachukua wake na watoto wa kike na wa kiume. Tumaini lijalo. Sikiliza, Siklagi ikabaki ukiwa, Siklagi ikabaki kuwa moshi. Siklagi imeshambuliwa na Mwameleki. Siklagi, tumaini la wanajeshi wa baadaye limeondoka. Sasa Siklagi haina kitu chochote, waliobaki wamelemewa na vilio, wanalia. Na hapa ninaona jeshi la wanaume 600, Daudi akiliongoza, wana ushindi wa Wafilisti, wamewafukuzia mbali, wanarudi wakitegemea kuonana na sifa, kuonana na nyimbo, wanakutana na moshi. Moshi. Ndipo maandiko yangu yananiambia, walipofika wakakuta wanawake na watoto wao wametekwa nyara. Wanaume hawa, Daudi na wanaume 600, maandiko yanasema they cried until they have no more power to cry. Walilia hata wasiwe na nguvu za kulia tena, maana Mwameleki ameshambulia. Unadhani Mwameleki ameshambulia nini kwenye maisha yako? Unadhani ni nini ambacho Mwameleki amechoma? Pale ambapo ulirudi ukatamani kuonana na ushindi, ukakuta nyumba inawaka moto. Pale ambapo ulirudi ukatamani kuona mafanikio kwenye biashara, umekwenda, umesafiri, umekabidhi kijana isimamie biashara, lakini unarudi unakuta moto, moshi unawaka. Pale ambapo ulitamani kukutana na mafanikio, umesoma miaka 7, umesoma miaka 6, umesoma miaka 3, siku ya matokeo unaporudi unatamani kwenda kuona ushindi, unakuta moshi unawaka. Umekaa kwenye uchumba, huu ni mwaka wa 3 wa 4, sasa unatamani kurudi upokelewe kwa vigelegele na shangwe za harusi, unapokelewa na usaliti na kuachwa. Siklagi imeshambuliwa. Siklagi imeshambuliwa. Wanaume wanaporudi, maandiko yanasema wakalia, nguvu zikaisha za kulia, sasa hawawezi. Sikiliza nikwambie, kuna saa unalia, hauna wa kukutia moyo, maana ambaye ukimwangalia naye analia, mwanaye hayupo, na shida inatokea hapa. Mara nyingi katika hali kama hii viongozi wanapata changamoto. Mchungaji, kwa nini uliniambia nitoe zaka? Ona sasa nimefilisika. Mchungaji, kwa nini hivi? Nani? Mbona ulifanya hivi? Wakalia, ndipo wakamgeukia Daudi, wanamwambia wewe ndio umeyaleta yote haya. Wakataka kumpiga Daudi kwa mawe. Uchungu. Kuwa makini wakati unapambana na shetani kwa wazi, anakuona unapiga hatua, unaenda kanisani, wakati unapiga magoti unaomba, unatembea kupeleka sanduku kwenye sanduku maombi, wakati unawahi kwenye ibada, wakati unafungua maandiko kusoma, usisahau Yeye ni Mwameleki, anapambana na wewe kwa siri. Huenda ukawa na ushindi wa wazi, tukakuona ndio unaimba, tukakuona una mavazi mazuri, tukakuona una Biblia, tukakuona una lesoni, tukakuona unawahi ibada, lakini je, Siklagi pako salama? Maana ni kweli unakuja na ushindi wa Mfilisti, ushindi wa wengi. Tumeenda kwenye effort tukafanikiwa, tumehubiri kaya na familia, tumehubiri wanandoa wamefanikiwa. Je, Siklagi iko salama? Ni kweli wewe ni mtaalamu wa mambo ya ndoa, lakini je, Siklagi iko salama? Ni kweli wewe ni mtaalamu wa kuwashauri vijana, lakini je, vijana wako Siklagi wako salama? Ni kweli wewe ni mtaalamu wa kuwafundisha watu mambo ya kiroho, tukienda pale nyumbani Siklagi pako salama? Ukisimama hapa mbele ni mkuu wa shule Sabato, unaambia watu someni na kuchukua taarifa. Swali la msingi, je, Siklagi pako salama? The pain of recovery, maumivu ya kupona. Daudi anarudi, wanakuta mji unawaka moto. Huwa unafanya nini pale unapokuta mji unawaka moto? Huwa unafanya nini pale ambapo unategemea mwaka huu nilitakiwa kupandishwa cheo, lakini unachokutana nacho ni kuhamishwa kwenye kitengo na kupelekwa kwenye kitengo duni? Siklagi inawaka moto. Huwa unafanya nini pale ambapo ulitegemea barua ya promotion, lakini sasa unakuta barua inayokutaka wewe uachishwe kazi? Siklagi inatoa moshi. Huwa unafanya nini? Ndipo wakamgeukia Daudi, wanaanza kumnung'unikia, wanamwambia Daudi, ni wewe ndio uliyesababisha haya. Kila mtu amekata tamaa, kila mtu ajua atafanyaje. Mwameleki ameshamaliza, ameenda sasa anasherekea, sasa anakula na kunywa na kufurahia, maana ameshateka advantage. Ndiyo vita ya Mwameleki, system ya vita ya Mwameleki, formula ya mapambano ya Mwameleki ni kutake advantage of the opponent. Ndiyo namna ya kupambana, na hii ndiyo namna ya Ibilisi ya kupambania. Siku zote anataka kutake advantage of your weakness. Pale ambapo umepaacha defenseless, pale ambapo hujapawekea ulinzi, pale ambapo hapana uzio. Mwameleki kazi yake miaka yote, ushindi wake kwa Yuda, ushindi wake kwa Israeli ilikuwa ni kwa kuvizia. Ameenda wapi? Anapambanaje? Niende wapi? Na akakuta Siklagi iko tupu pasipo ulinzi, akaipiga. Ndio maana napenda kuwatia moyo wachungaji na wazee wa kanisa, hakikisha Siklagi kuna ulinzi. Tuwaombee. Mtu mmoja akaniambia, mnajua watoto wachungaji ni wakorofi sana, watoto wachungaji hawafai. Yaani kwenye hili kanisa wanaongoza kwa fujo, wanaongoza kwa vuta bangi, wanaongoza kwa ukorofi, wanaongoza kwa zinaa, wanaongoza kwa machafu, ni watoto wa wachungaji. Na mimi nikamwambia, wanaongoza kwa kutokuomba, wanaongoza kwa kutokujali, wanaongoza kwa kudharau, wanaongoza kwa kubeza wachungaji zao, ni Waadventista. Wote tunaongoza. Haleluya, haleluya. Yuko bize anaombea shida yako, yuko bize anatetea ndoa yako, uko bize kutafuta ubaya wake. Mungu akuhurumie. Siklagi inateketea, Mwameleki anashangilia. Tulijua tu alikuwa anaongea sana, ngoja tuone wa kwake. Wewe kumbuka, anayefurahia kuungua kwa Siklagi ni Mwameleki, na Mwameleki hapa ni Ibilisi mwenyewe. Unaposhangilia kuungua kwa mwenzako, moshi unafuka, badala ya kwenda kusaidia, wewe hauna tofauti na Mwameleki.
Wewe hauna tofauti naye yoyote. Unaposhangilia binti amepata ujauzito, unasema akome, alijifanya sana. Wewe hauna tofauti na Mwamaleki, maana unashangilia, moshi unafuka, kuna watu wanalia, ni binti yake wa pekee, ni kijana wake wa pekee, ndiye mume wake aliye naye, ndiyo kazi aliye naye. Alijidai alikuwa anatoa sana, sasa ngoja tuone ametumbuliwa. Siklagi inaungua, kuna watu wanashangilia. Alijifanya mno. Ngoja tuone sasa. Kumbuka Mwamaleki yuko ametapakaa kule bondeni anashangilia. Sikiliza, ndipo wakaanza kumlalamikia Daudi, wewe Daudi wewe. Wanaume wakaokota mawe, wana hasira, wala si walaumu, wana hasira, wameokota mawe, wanaenda kumpiga kiongozi. Viongozi, kawaida yetu hiyo ni kupigwa mawe, usiogope. Na waliponyanyua mawe, wanaume wote wanalia, hamna anayejua la kufanya. Akitafuta mke wake hamuoni, akitafuta watoto hawaoni. Ndipo mtu mmoja anampenda, maandiko yanasema ndipo Daudi, and David encouraged himself. Daudi akajitia nguvu kwa Bwana. Siklagi inatoa moshi. Wanaume wamelia mpaka machozi yameisha, wamelia mpaka nguvu za kulia zimeisha. Sasa ni miguno tu, sasa ni vilio vya kawaida. Kila mtu analia, machozi hayatoki, anatamani kulia, pumzi imeisha, maana amelia sasa nguvu imeisha. Ndipo akasema sasa tumpige mawe. Lakini Daudi wake zake wawili wamechukuliwa, watoto wake hawapo. Yeye akasema, akajitia moyo kwa Bwana. Unapokuta Siklagi inateketea baada ya kulia, jitie moyo kwa Bwana. Hakikisha unakumbuka hilo. Bwana asifiwe. Unaporudi nyumbani unakuta mama hayuko kama ulivyotarajia, unatamani maneno ya matumaini, umeumizwa huko, umedhalilishwa, umetukanwa, unatamani neno hata moja la faraja, lakini mama anaanza dharau. Jitie moyo kwa Bwana. Saa inapofika unatamani kutiwa nguvu na mume wako, unatamani mngekuwa naye hapa kanisani, unatamani ungekuwa kama wa wengine walivyo, unatamani kuwa naye kwenye ibada, ulitamani kuishi naye pamoja, lakini Siklagi inapoungua moto, baada ya kulia, nguvu za kulia zikiisha, jitie moyo kwa Bwana. Hilo usisahau. Baada ya kusengenywa sana, baada ya kuachishwa kazi, unaona Siklagi inawaka moto kwenye biashara, moshi unatoka. Ulikuja unategemea hapo, angalau nitapata zaka ya Bwana nami nitoe, angalau nami nitamalizia hapo nadhiri niliyoiweka. Siklagi inawaka moto. Jitie moyo kwa Bwana, maana hayo ni maumivu ya kupona. Ndipo Daudi akasema kwa sauti, Abiathari kuhani, niletee naivera. Naivera. Nilitamani niongee kuhusu naivera. Naivera ni mojawapo ya vifaa ambavyo makuhani walivaa. Hii ilikuwa ni maalum kwa ajili ya vita. Naivera ya vita ilikuwa na mawe mawili tu, lakini naivera ile ambayo kuhani alivaa akaingia nayo patakatifu, yenyewe ilikuwa ina mawe 12 ambayo yalikuwa yanatumika kwa sababu kuu, ambapo pale ambapo kuhani akiingia kwenye kile chumba cha patakatifu, kama kuna shida baada ya yule kerubi mmoja kuwaka na ikashindikana, anaenda anauliza ni kabila gani ambalo halijaungama, kuna mtu gani hajaungama? Wakinyamaza na kuhani akiingia ndani, jiwe moja linalowakilisha lile kabila litang'aa kumwambia ni kabila fulani ndipo kuna shida. Kwa hiyo naivera hii akamwambia Daudi, Abiathari, lete naivera. Ndipo Daudi akaichukua naivera akaenda kumuomba Bwana. Ukishajitia moyo kwa Bwana, ukishabeba ujasiri kwa Bwana, nenda kamuombe Bwana. Daudi akachukua naivera akasema, Baba, je, shall I pursue? Je, niwafuate? Je, nitawapata? Haleluya. Hujanielewa. Daudi akaomba Anasema, je, niwafuate? Kumbuka yuko kwenye maumivu, wake zake wawili hawapo, hajui wamekufa au wako hai. Wanaume wote ambalo ni jeshi ambalo linatakiwa kwenda nalo wamekataa. Yuko kwenye maumivu, alitegemea kupokelewa kwa shanga, wamepokelewa na moshi. Nyumba yake haieleweki. Aha, ni saa hii ambapo ulitegemea baba angekuwepo, mama angekuwepo, hawapo, wewe ni yatima, moshi unafumuka. Ndipo Daudi anasema, Bwana, je, niwafuate? Je, nitawapata? Jibu la Bwana naomba liwe jibu lako jioni ya leo. Bwana akasema wafuate. Haleluya, wafuate. Bwana asifiwe. Ninajua ni watoto wako wako mbali, wengine wako kwenye madawa ya kulevya. Jioni ya leo beba ujasiri kwa Bwana. Wengine wanalia, wengine wananungunika, waume zao hawaeleweki, kazi yako haieleweki, ugonjwa wako, mwili wako unafuka moshi. Nenda kwa Bwana jioni ya leo na muulize Bwana, shall I pursue? Je, niwafate? Je, nimfuate huyo baba? Je, niendelee kumwombea? Je, nikamwongeleshe? Je, nikamwombe samahani? Je, nirudi kwenye ile biashara? Je, nirudi kwenye ile ofisi? Bwana anasema wafuate. Na akamwambia, without fail you shall recover all. Pasipo kushindwa utawapokonya wote. Bwana asifiwe. Haleluya. Pasipo kushindwa utawapokonya wote. Ndipo Daudi akachukua jeshi la watu 600 wakaanza kurudi. Watu 200 walikuwa wamechoka, wanatoka vitani hawa, wakashindwa kuendelea. Ni watu 400 peke yake ndio wakaendelea na Daudi. Maandiko yanasema Daudi akakaza moyo mkuu, akatangulia mbele, akakutana na kijana mmoja aliyekuwa ni mtumwa wa Mwamaleki mmoja, kijana wa Kimisri, ameachwa hapo maana alikuwa anaumwa umwa. Wakamuuliza, kijana, una shida gani? Alikuwa hajala siku tatu wala kunywa maji. Wakampa chakula. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unarudi kufata, ukikutana na kijana njiani, usimwache ukiwa, msaidie. Utakutana na walioishiwa njiani, wasaidie. Utakutana na waliochoka na kuishiwa chakula, wasaidie. Utakutana na watu ambao Waamaleki wamewatelekeza, wasaidie. Usiwe mwepesi kuwaacha, maana huenda kupitia kijana huyu ndipo ushindi wako umewekwa. Huenda kupitia mama huyu ambaye unamdharau, huyu ni nani, mbona ni mtumwa, ndipo agano la ushindi wako limewekwa. Wengi Bwana alipowaambia sasa nenda uwafate na pasipokufeli utapata wote. Walipoondoka kwenye magoti ya maombi hawakumjali walioonana naye njiani. Walipoondoka kwenye magoti ya maombi hawakujali nadhiri zao, hawakujali kutenda wema, maana wanajua nikishaomba mbaraka mimi ninajidai, nikishaomba mbaraka mimi siangalii wengine, siwasalimii. Ninakwambia jioni ya leo, ukikutana na kijana wa Kimisri msaidie. Ndipo wakamwambia, kijana, mimi nakusaidia, lakini naomba uniambie, utanifikisha kwenye kambi ya Waamaleki? Kumbe kijana anajua njia ya Waamaleki na walipojificha. Ndipo kijana anamwambia, nikagundua kumbe kijana anamjua Mungu. Akamwambia mfalme, niapie kwa Bwana ya kwamba hautaniua. Kijana alijuaje kuna Bwana wa kuapa? Haleluya. Nimesema ukikutana na kijana msaidie. Unaweza ukadhani sio mcha Mungu, unaweza ukadhani hana wazo la kukupa, kwa vile wewe una elimu, umesoma, ni mzoefu, ni mwenyeji, ukadhani huyu ataniambia nini, nina wanajeshi 400, huyu ana njaa. Msaidie, maana anamjua Mungu. Jana akawaambia, twendeni niwapeleke kwa Waamaleki. Daudi akampiga Mwamaleki, akawakuta wamekaa wanasherekea, maana Mwamaleki vita yake ni mpaka avizie. Sasa amekutwa amejisahau, akawachinja wote, na kauli ya Bwana ikatimia, pasipo kufeli utawapokonya wote. Daudi akawaona wake zake wawili na vijana wake, akawakumbatia, Wakachukua mali zote, wanaume 400 wakaonana na wake zao na watoto wao. Wanarudi na shauti ya ushindi, wanarudi wanaimba, wanarudi wanafurahi. Kile walichokikosa, kile walichokitegemea sasa kimepatikana. Kumbe yale maumivu ya kulia hayakuwa maumivu ya kupoteza, hayakuwa maumivu ya kushindwa, yalikuwa ni maumivu ya kupona. Yalikuwa ni maumivu ya kurecover, yalikuwa ni maumivu ya kurejesha, yalikuwa ni maumivu ya kupata tena, yalikuwa ni maumivu ya kujaza. Sikiliza nikwambie, kuna maumivu ya kupona. Jioni ya leo tunahitaji kuomba. Simama pamoja na mimi. Mungu ni mwema. Wema wake umesababisha nipate maumivu ya kupona. Kama ambavyo ukifanyiwa upasuaji, maumivu yale sio ya kufa, ni maumivu ya kupona. Kadri unavyotembea, unafanya mazoezi, miguu inauma, tumbo linauma, migongo inavutana, vidonda vinakata, maumivu yale ni ya kupona. Na Mungu anamwambia Daudi, you shall recover all, utarejesha vyote. Ni mume amekimbia nyumbani, utarejesha vyote. That pain, maumivu yale yalikuwa ni maumivu ya kumrejesha. Watoto hawaeleweki, maumivu yale ni ya kurejesha. Hali ya kiroho haiko sawa, maumivu yale ni ya kurejesha. Uaminifu wako umeyumba, kila ukiuangalia unaona ni moshi unafuka, maumivu yale ni ya kurejesha. Biashara hazijakaa vizuri, kila ukiondoka kwenda umekopa benki, unarudi unakuta moshi unafuka, maumivu yale ni ya kurejesha. Wema wa Mungu umeruhusu maumivu yale ili urejeshe, ili urejeshe. Sikiliza na kutia moyo jioni ya leo, jipe moyo kwa Bwana. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, je, niwafuate? Na jibu la Bwana kwa maombi ya leo, wafuate. Mwambie Bwana, nikiangalia maisha yangu ya Kikristo ninaona huko moshi unawaka kwenye misamaha, sijaomba misamaha, moshi napokelewa na moshi. Kila ninapoangalia maisha yangu ya kiroho naona moshi unafuka, nikitamani kupokelewa na imani, imani iliyo kuu yenye kujibiwa, yenye kutendewa. Nikiangalia sioni, ninapotamani nione majibu ya maombi yenye kufurahisha sioni, naona moshi unafuka, moshi unafuka kazini, moshi unafuka. Nilitegemea kwa ndugu zangu ndiko faraja itatokea, lakini kila nikiangalia ni moshi unafuka. Nilitegemea kwenye elimu hii itanifanikisha nitoke, ninaporudi shuleni ninakwenda kufungua vyuo, ni sapu moshi unatoka. The power of recovery, the pain of recovery. Ninakutia moyo, jipe moyo kwa Bwana, naye anasema pasu, wafuate. Usikate tamaa, maana pasipo kushindwa utawapata wote. Unajua, baada ya ule upasuaji nikajisikia vizuri, mpaka leo unatembea ni mzima. Bwana asifiwe. Maana maumivu yale yalikuwa ni maumivu ya kupona. Mpaka leo mimi ni mzima, na daktari aliniambia, aliniahidia kwamba utakuwa bora, utapona kabisa. Mungu anamwambia Daudi, you shall recover all, utapata yote. Maumivu hayo yalikuwa ni maumivu ya kurejesha, yalikuwa ni maumivu ya kuleta. Asifiwe Bwana. Wema wa Bwana ukanipa maumivu ya kuleta. Mimi sijui unapotazama kwenye maisha yako unaona nini? Katika shida ile, katikati ya moshi na vilio, Daudi akamkumbuka Mungu, akajitia moyo kwa Bwana. Angeweza kujitia moyo kwa sababu ya jeshi, lakini wote wanalia. Makamanda wote kina Yoabu wote wanalia. Daudi akiangalia haoni msaada wowote, akajitia moyo kwa Bwana. Unajua, sikiliza, kuna saa unatakiwa kujitia moyo kwa Bwana. Nenda kwa magoti, mwambie Bwana, je, niwafuate?
Najua ni ngumu, saa zingine ni swala la msamaha. Unasema Mungu, nikamuombe msamaha, maana kila ukiangalia ni moshi. Mungu, nikaombe samahani. Mungu, kweli nikanyenyekee, ni wewe ndiye uliyekosewa. Mungu anasema wafuate, wafuate. Haijalishi umeumia kiasi gani, wafuate. Wenda ni viongozi wa kanisa wamekutendea mabaya, wafuate. Ukiangalia maisha yako ya kiroho hayako sawa, moshi unafuka kwa sababu ya mshiriki mwenzako aliyekutendea, wafuate. Ukiangalia kazini moshi unafuka na pale kuna washiriki wenzako wenye uwezo wa kukusaidia wamenyamaza. Bwana anasema wafuate. You shall recover all. Utaviteka vyote, utawapokonya vyote. Maamaleki amepokonya wake na watoto. Sijui ni nini Mwamaleki amepokonya kwako. Bwana anasema wafuate, utawapokonya vyote. Wafuate pasipo kushindwa. Je, kuna mahali shetani amepokonya ujasiri wako? Ufuate, utaupata wote. Kuna mahali shetani amepokonya imani yako? Ufuate, utaupokonya wote. Kuna mahali shetani amepokonya maombi? Nenda, utayapata yote. Kuna mahali shetani kapokonya ujasiri? Nenda, utaupata wote. Kuna mahali shetani ameondoa uaminifu wa matoleo? Nenda, utaupata wote. Jioni ya leo Daudi akajitia moyo kwa Bwana. Ninahitaji tujitie moyo kwa Bwana jioni ya leo. Ninahitaji tunyenyekee kwa Mungu, tujitie. Ombi la leo ni kujitia moyo kwa Bwana. Daudi hakuita mtu mwingine yeyote. Yeye mwenyewe alipojitia moyo akasema, hata mimi Mungu ananisikia, kuhani lete na ivela. Hapa sihitaji kuhani wa kuomba, maana huenda hata kuhani mwenyewe mke wake ameenda analia. Jitie moyo wewe mwenyewe kwa Bwana. Nenda kwa magoti, jitie moyo kwa Bwana. Unapokuwa nyumbani, kazini, umepokonywa chochote, jitie moyo kwa Bwana, vitarudi vyote. Alivyopokonywa mwovu, alivyopokonya mume, alivyopokonya ndugu, walivyopokonya wazazi, walivyopokonya watoto, majirani, walivyopokonya wowote, vitarejea vyote. Alivyopokonya shetani, kauli ya Mungu, pasipo kushindwa, utapokonya vyote, ila jitie moyo kwa Bwana. Napenda wimbo huu, Yesu kwa imani. Ikiwa unahisi kuna jambo linahitaji kurudishwa, I mean una maumivu ya kurejesha na unahitaji kumwambia Bwana niende, tutamuuliza hapo Bwana, na jibu natamani nenda na virejee vyote. Tutaimba wimbo tu huu, alafu tutapiga magoti kwa wale ambao watakubali kutembea mbele, na tutaomba na tutahitimisha hapo ili kesho tuendelee. Yesu anasema wewe una
Kesha. Wale ambao wana maombi tutumie muda huu, lakini pia kama nilivyotangaza kwamba tutakuwa na box, kuna box la sadaka, na sadaka ya leo ni maalum kwa ajili ya wahitaji, na tutakwenda mahali fulani kwa huduma. Kwa hiyo weka sadaka yako katika sanduku. Aliondoa
sina kitu chema
kudai neema, hivi nitafua
Huu wa pekee sana. Huenda uaminifu wako ulipotea na sasa unataka kurejesha wote. Kanisa halijui, mume wako hajui, wazazi wako hawajui. Mchungaji alitangaza Sabato tutakuwa na ubatizo. Ikiwa unasema ninahitaji kurejesha mahusiano yangu yaliyoharibiwa na shetani, na kila nikitazama ninaona moshi unafuka, ninaguswa kuelekea hatua ya ubatizo kwa ajili ya roho yangu. Huenda hawajui ni nini, sisi hatujui, lakini unaona haja ya wewe kwenda mbele hatua ya ubatizo. Nitaomba usogee hapa mbele tuombe kwa ajili yako, ya kwamba mimi ninahitaji kurejesha kwa njia ya ubatizo, ninahitaji kurecover kwa njia ya maji. Ninaomba usogee hapa mbele. Unajua kilichopotea kwenye maisha yako, unajua kilichoondoka, na unatamani, roho yako inakwambia kinatakiwa kurejeshwa kwa ubatizo. Nina nafasi yako, sogea hapa mbele, tunahitaji kuomba. Umekuwa mshiriki, ulikuwa mshiriki mahali fulani, na sasa uko hapa unasema ninahitaji kurejesha kwa njia ya ubatizo. Sitaki kuacha moshi ukiendelea kuwaka. Sikiliza, Bwana amesema wafuate. Ufuate uaminifu wako, fuata imani yako, fuata msimamo wako wa kwanza, fuata imani yako, fuata na utavipata. Tembea, njoo, wala usiogope, fuata. Baada ya Daudi kujitia moyo kwa Bwana, akawaambia twende, wakaondoka.
Amen.
Wewe ndiye jitie moyo kwa Bwana, maana wote unaosubiri wanasubiri wewe ujitie moyo wa kufuata. Jitie moyo kwa Bwana, wala usiseme ngoja nikaage, shetani haagwi. Jitie moyo kwa Bwana jioni ya leo. Rafiki zangu kadhaa wamefuata akasema, mchungaji, mimi nahitaji ubatizo. Na wako hapo, wapo. Sitawaambia leo waje mbele kwa sababu za msingi, lakini ikiwa wewe upo, njoo. Bwana Yesu asifiwe. Njoo, usibaki, jitie moyo kwa Bwana. Sitaki jioni ya leo ikupite hivi hivi. Usilale huku moshi unaendelea kufuka. Daudi pale pale baada ya kulia aligeuka akawaambia niwafuate. Bwana akamwambia wafuate na utavipata vyote. Lakini jioni ya leo ikiwa bado unaendelea kuliwaza hilo, utaona wazee wa kanisa na mchungaji, utaandika jina lako kwa ajili ya ubatizo. Sitakuwa na wito mrefu kwa sababu hiyo, maana moyo wako unakuambia nini cha kufanya. Niende wito wa pili. Kuna jambo ambalo ukiangalia ni moshi unatoka. Ninalisema hili kwa sababu wito huu sio wa watu wote. Sio wa watu wote. Wito huu sio wa msisimko. Sio wa kuja kuonyesha ya kwamba na wewe ulitembea au huwa unatoka wakati wachungaji wanaita. Wito huu ni kwa ajili tu ya mtu mmoja au wawili wachache ambao ukitazama kuna moshi Siklagi, Mwamaleki ameharibu, na unasema pasipo hili Mungu kuingilia kati sitavipata vyote vilivyotekwa nyara. Ni mirathi yako. Unaona kama moto unatoka na kadhalika. Ninaomba uje hapa mbele. Wenda ukitazama afya unaona kwa kweli moshi.
Bwana, nimeona uwezo wako tu
Ikiwa unatazama maisha yako ya kiroho, maisha yako wewe na Mungu,
waweza takasa mioyo
tayari Mwamaleki ameshateka nyara. Huenda maombi hakuna, kusoma neno ameshateka nyara, naangalia TV tu.
Hakuna maombi, hakuna kusoma neno, hakuna usiriasi wowote na mambo ya ibada. Hali ya kiroho imechukuliwa na Mwameleki. Nadhani na wewe unahusika kuja hapa mbele. Tapiga magoti, tunakwenda kuomba. Niombe mzee wa kanisa Otto Mkama atafika hapa mbele. Na ikiwa kuna mzee wa kanisa mwingine, naomba mje hapa mbele, wanaoweza kuja kwa haraka. Asante sana. Wazee ombeni. Wanaume wale walilia mpaka nguvu za kulia zikaisha. Kwa nini hata na wewe usipige magoti hata nguvu za magoti zikiisha? Kwa sababu unajitia moyo kwa Bwana ili virejee vyote. Wazee, mtaomba maombi mafupi tu ya kina kwa Mungu, na wachungaji tutamalizia. Na mwisho wa ombi hili tutavipokonya vyote. Fumba macho yako tunapoomba.
Mtakatifu, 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 Baba yetu wa mbinguni. Jioni ya leo wana wako wa kike kwa wa kiume, wazee kwa vijana, tumepiga magoti mbele zako. Tunakushukuru kwa nafasi ya uhai uliotupatia hata kutuwezesha kuja mbele zako jioni ya leo. Tusamehe dhambi na makosa yetu ili tufae kuitwa wana na binti zako. Nakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako Mchungaji Mbogo, amenena nasi, tumesikia neno lako mara mbili katika ngoma za masikio yetu. Jioni ya leo Baba, tunajikabidhi mikononi mwako. Tuna vita, tuna mapambano katika maisha yetu, tuna mizigo, tuna changamoto za kila namna. Hatuwezi kushinda bila kujitia nguvu kwako Bwana. Wakati mwingine tunategemea nguvu kutoka kwa watu wanaotuzunguka, ndugu, jamaa na marafiki, lakini kiuhalisia nguvu ya kweli inapatikana kwako. Jioni ya leo katusaidie tujitie nguvu kwako, alafu tuinuke kwa ushujaa na ujasiri mwingi, tukavifuate, maana umetuahidi tutapokonya vyote na tutajirejeshea tena kwa utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu, amina.
Mungu wetu na Baba yetu mtakatifu wa mbinguni, tunakushukuru kwa wema wako, tunakushukuru kwa neema zako Mungu wetu. Tunakushukuru kwa kutembea nasi tangu asubuhi mpaka wakati huu. Tunakushukuru kwa kutuleta kanisani kwa ajili ya juma hili la uamsho. Tunasema asante Mungu wetu wa mbinguni, wote ambao tumefika, ukatubariki kiroho na kimwili, ukatutie nguvu Mungu wetu kutafuta katika maisha yetu yote ambayo unatupatia katika dunia hii. Tunashukuru kwa somo hili la jioni Mungu wa mbinguni, na tumeona mfano mzuri wa Daudi alivyojitia moyo kwako na ushindi ukapatikana. Katika maisha haya ambayo tunaishi Mungu wetu, kuna changamoto nyingi, lakini tunapojitia moyo, tukikuita, tukikaa miguuni pako, ushindi unapatikana. Jioni hii Mungu wetu, tunajitia moyo kwako. Yale yote ambayo tunaona kama ni changamoto, ni giza, Mungu wetu tuyashinde, maana wewe ndio kimbilio letu na msaada ulio karibu. Baba wa mbinguni, tubariki, tembea nasi hata tunapokuwa tunamaliza tukirudi nyumbani, ikupendeza tena turudishe hapa kesho kwa ajili ya neno lako takatifu. Bariki mchungaji wetu, wabariki wachungaji wote, ukiwatia nguvu Mungu wetu wanapokuwa wanaendesha masomo haya. Tunasema asante tukiamini kwamba hutatuacha, utakuwa pamoja nasi, kwani tunaomba katika jina la Mwana Yesu Kristo, amina.
Yehova Mungu wetu na Baba yetu wa milele, jioni ya leo wana na binti zako tumesujudu mbele ya madhabahu yako. Yesu Kristo uliye mbinguni ukituombea. Baba, jioni ya leo iko familia moja, yuko mama, yuko baba, ndoa yake imepokonywa. Mbele yako Mungu wetu yuko mtoto wako ambaye huenda uzazi wake umepokonywa. Yuko mtoto chini ya madhabahu yako Baba wa mbinguni, afya yake imepokonywa. Yuko chini ya madhabahu yako mtoto wako jioni ya leo, huenda kazi yake imepokonywa. Lakini yuko mtoto wako chini ya madhabahu yako Baba wa mbinguni, huenda ajira yake imepokonywa. Yuko mtoto wako Baba wa mbinguni katika madhabahu yako, huenda watoto wake wamepokonywa. Wengine ni mashoga, wengine hawaeleweki, na hata wameleta aibu na maumivu katika familia. Lakini huenda yuko mtoto wako hapa Baba, mvuto wake umepokonywa. Huenda yuko mtoto wako hapa jioni ya leo Baba, mashamba yake yamepokonywa, haki zake za urithi zimepokonywa. Baba wa mbinguni, wewe unajua, na kwa sababu ya neno lako jioni ya leo ya kwamba tujitie kwako Baba wa mbinguni, unapotamka ya kwamba fuata, ninajua yako mengine ili kuyafuata yataleta machungu. Ninajua yako mengine ili kuyafuata yataleta maumivu. Ninajua yako mengine ili kuyafuata Baba wa mbinguni yanaweza yakagharimu uhai. Lakini haina budi jioni ya leo, maana katika machungu ushindi unapatikana. Tusaidie, tushike mkono, tuinue, tusogeze karibu nawe, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Baba wa mbinguni, tumepiga magoti, tumegalagala hapa wiki nzima kama wale wanaume wa Kiisraeli walilia mpaka nguvu ya kulia ikaisha. Kuna mtoto wako hapa ameomba mpaka sasa imani yake imeisha. Ameshalia, sauti za kilio hazipatikani, sasa ni kuguna tu. Amelia mpaka imani yake imetindika, sasa hata ombi haamini tena. Ninakusihi Baba wa mbinguni, ajitie nguvu kwako jioni ya leo, na kisha atakapouliza moyoni mwake, je, nikaendelee? Je, nikafanye? Je, nifuate? Mjibu fuata, maana pasipo kushindwa utavirejesha. Imani yake kila mmoja ikamtendee sawa sawa na alivyotenda. Ninajua wamechoka wanaume wale walitoka vitani, wamechoka, walitamani kupumzika. Wanaume 200 walibaki wakashindwa kuendelea. Ninaomba tuwe miongoni mna mfano wa wale 400 walioendelea na wakarudi na ushindi. Baba, tupatie ushindi tutakaporudi. Tutakaporudi Siklagi itafarijika. Tutakaporudi Siklagi itakuwa na furaha. Tusilie tukakaa na kulia, kumbe sisi ndio tuliotakiwa. Wale wanaume walidhani kilio kinaleta faida, kilio na kulalamika, maana kawaida ya binadamu akipata shida hutafuta mchawi wa kibinadamu ni nani, lakini mmoja Daudi akagundua ni kujitia moyo kwako. Baba, tusaidie na utufungue macho, tusikae na kulia hapo, maana vilio havitaleta ukombozi, bali sisi wenyewe tukinyanyuka tukajitia moyo tutaileta furaha iliyoondoka, tutaileta amani iliyopotea, tutaleta ndoa iliyobomoka, tutaleta biashara iliyoharibika. Tunajitia moyo kwako. Moyoni kuna majeraha ya kuachwa, ya kuteswa, ya kupungukiwa, ya kutapeliwa, ya kuonewa, ya kufiwa. Tunajitia moyo kwako jioni ya leo.
Amen.
Mtoto wako wamejitoa kwa ajili ya ubatizo Wapokee wewe mwenyewe. Wamejitia nguvu kwako na kutembea na kuja, maana wao wenyewe ndio wakuleta badiliko kwenye maisha yao. Ninaamini hatua walizozipiga ni hatua za kupona, hatua za kurejesha, hatua za kuleta furaha na amani kwenye maisha. Ninajua kuna mioyo iliyoinama, Baba wa mbinguni, na mingine imeandikwa kwa maneno katika sanduku. Pokea maombi ya watu wa mafuta wako hawa. Naam, shuhuda kubwa tunazoendelea kuzipata Yesu zinatia matumaini ya kwamba unatenda. Kwa wachache waliobaki, hebu watendee kupitia hili. Kesho tulete kwa jina la Yesu lenye nguvu. Amen.
Amen. Amen.